Well, hakuna jingine kubwa sana. Kama mnavyojua tuko kwenye msimu wa Nandy Festival na tunashukuru kwa watu wote ambao walitupa support kubwa sana tulivyoenda Kigoma, tangia tunaanza maandalizi, team media na watu wote ambao wamefanikisha tamasha la Kigoma kufanikiwa katika ukubwa ule uliofanikiwa. Na sasa tunaelekea Mwanza and list ni kubwa sana. Tumejaribu kuchukua wasanii nje ya nchi pia kwa ajili ya kutoa support na kuleta burudani, and nitasema list kidogo ambayo ya wasanii ambao watakuwepo Mwanza. Kama mnavyoona hapa niko na Stamina atakuwepo Mwanza. Stamina ni mtu ambaye ananisupport siku zote.
Bahati nzuri nimekuwa mtu wa karibu sana na tamasha la Nandy Festival tangu lile lililopita mpaka hili tumeanzia Kigoma na sasa hivi tunaenda Mwanza. Kwa upande wangu mimi kama mimi, kwenye upande wangu wa utoaji burudani nimejipanga vilivyo, na this time around tunabadilisha show kidogo, sio za vile vile tena. Kwa hiyo tutaweza kupata test tofauti, wakazi wa Mwanza waje, kwa sababu this time mimi nafanya na band, unajua.
Ah, I know.
Yes, kwa hiyo tunafanya vitu vya tofauti tofauti. Wakazi wa Mwanza waje sana. Mimi kama Stamina, mimi niko fit na
Kama ambavyo amekwisha kuzungumza Stamina. Stamina anajulikana ubora wake katika mambo haya ya kiburudani na hususan kwenye majukwaa pendwa. Kwa hivyo Nandy Festival mwaka 2024 imezingatia vitu vingi. Na mimi nitakuwepo kutoa burudani. Mwanza ni mkoa ambao nimekuwa nikihudhuria mara nyingi na nimefanya matamasha mengi Mwanza, lakini raundi hii itakuwa tofauti sana kwa sababu kwanza tutafanya na Nandy Festival ambayo ina list ya wasanii wengi wazuri na mahiri. Kwa hiyo nitahakikisha show yangu inakuwa bora na nzuri, lakini ya kitofauti. Playlist yetu imeongezeka, kuna nyimbo nyingi mpya sijawahi kuziperform Mwanza wala kwenye jukwaa lolote lile Tanzania. Kwa hivyo itakuwa mara ya kwanza Mwanza, lakini kama ambavyo Stamina amesema amejizatiti kwamba atafanya na band, na mimi niwahakikishie pia nitafanya na band na pia nitafanya show nyingine nzuri na ya kitofauti kabisa.
Pamoja Dodoma kufika hapa kuwahi press, au sio bwana, kama Moko alivyosema, na Nandy Festival 2021 nilikuwepo, imerudi tena 2024. Kigoma sikuwepo, lakini sasa Mwanza au sio, nimeongezeka. Na acha watu wapige na bendi, si machizi, tunataka ma DJ tutapiga kama kawaida, watu wa hip hop au sio bwana, tutapiga na bendi, tutapiga kawaida au vipi bwana?
Okay, kama nilivyosema Mwanza unajulikana kama ni mji wa hip hop. Ukiangalia kwanza Mwanza ndo sehemu ambayo imetoa wakali wengi sana wa hip hop.
Kabisa.
Yeah, ambao wengine tunawaheshimu mpaka leo, yani ukizungumzia hip hop huwezi kukosa kuwataja ambao wametokea Mwanza na sio hao, yani wako wengi sana, hata vipaji na nini vya hip hop, yani ni chimbuko la hip hop. Kwa hiyo mimi kama mimi najua kabisa naenda kufanya nini Mwanza. Yani najua kabisa naenda kufanya kitu ambacho kitakuwa ni noma Mwanza, kwa sababu ni mji ambao wanapenda kitu ambacho mimi nakifanya, yani similar, yani hip hop. Kwa hiyo kila anayefanya hip hop Mwanza ni mtu ambaye ana mashabiki, yani ni uhakika. Kwa hiyo mimi sina mengi kwenye kuongea na kwa sio mzuri, lakini kwenye michano nakuwa niko vizuri. Kwa hiyo Mwanza tukutane, Club Elevate tutakiwasha sana.
Kwa hiyo I'm actually really looking forward to it, na nafikiri show zetu mnajua sio ndogo ndogo na kazi zetu tunazichukulia serious sana. Kwa hiyo hatui kama panya, tukifanya kazi lazima mtatukumbuka. Na mi niseme tu kwamba nakuja nyumbani kwenye platform ya Nandy Festival. Mi nafikiri wana Mwanza wajiandae, kwa sababu mimi nafikiri tumejipanga vizuri.
Kabisa.